Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji, kuna huyu hapa mtoto makadirio ya miaka 11 12 ambaye ni yatima lakini anaishi huku nje ya mji huku Homboza. Haya ni maeneo ya Homboza, Chanika, alafu nakwenda mbele, si ndio? Huku ni pwani huku. Sasa huyu binti anakaa kwenye hii hapa nyumba, yuko na bibi yake ambaye bibi yake pia ni mlemavu, si ndio? Lakini pia anaumwa. Bibi yake ni mlemavu wa mguu, lakini pia ana jicho moja, anaumwa. Na huyu mtoto hana baba hana mama, ni mtoto yatima, yeye ndo anayemlea bibi yake. Kwa hiyo moja kwa moja tutaingia naye mpaka ndani kuenda kumuona bibi yake na mazingira yake kwa ujumla, ili tuone namna gani tunaweza tukamsaidia kwamba binti kama huyu anatoka hapa anaenda sehemu tofauti tofauti kwenda kuomba misaada ili aweze kumhudumia bibi yake na maisha yao yaendelee. Twende, unaitwa nani?
Asma.
Unaitwa Asma.
Asma.
Una miaka mingapi sasa hivi?
13.
13. Ah, twende Asma, geuka tu mbele. Ehe, hapa ndo kwao, hii ndo nyumba yao. Jamani, lazima tupite kwenye mazingira kama haya hapa. Taratibu Asma, mbona nikimbia? Umeona bwana, taratibu Asma. Umeona bwana mazingira, hii ndo kibaraza chao, na hapa ndipo ambapo Asma aga anapikaga chakula. Uwaga unapikiaga hapa eh? Eh? Unapikia hapa? Kwa leo umepika chakula gani hapa? Eh? Eh?
Ugali.
Ugali? Ugali na nini umepika leo hapa? Ugali na maharage. Ah, asante, wala nasikia harufu nzuri ya ugali na maharage. Sasa vyombo sungeosha kabisa Asma. Hem, funua kuna nini?
Majungu ya ukoko.
Ah, majungu ya ukoko. Kwa hiyo maharage ya nazi, si ndio? Naona kitu cha nazi hapa. Haya yanaitwa manini haya? Machicha ya nazi. Bana, hapa ndo ndani kwao kwa kina Asma, si ndio bwana? Mazingira yao ndo haya hapa. Anaishi yeye pamoja na bibi yake, si ndio? Bibi yuko wapi? Ehe. Bibi huyu hapa. Bibi vipi? Shikamoo.
Marahaba babu.
Mzima?
Mzima.
Naona umetulia chumbani kwako.
Nimepumzika tu.
Ase. Mbona kama kuna ubichi humu chini humu?
Sijaweka floor, mvua ikinyesha ndo kunakuwa hivi.
Ah, mvua ikinyesha ndo panakuwa hivi. Haya ndo maisha yetu. Mimi nimeishi sana haya maisha.
Unaona?
Yaani kuanzia kitanda, jinsi palivyo, tena nyumba yako nzuri kabisa.
Shakamba.
Yaani kwetu ndio ilikuwa baraza hivi. At least wewe. Hapa ndo chumba cha bibi yetu ambaye yeye anaumwa. Namba yako. Jambo la kwanza anaumwa, la pili jicho lake naona kama ana jicho moja, jicho moja la shida, lakini cha tatu anatembelea fimbo hii hapa kwa sababu mguu wake una matatizo. Halafu hapa kitandani badala ya kuweka let's say mashuka atandike na godoro ndo kama liko hivi, kaeka jamvi ili at least aweze kulala juu ya jamvi, si ndio, kuliko kulala kwenye godoro likiwa tupu kabisa. Na huyu bibi anakaa na mjukuu wake ambaye yuko hapa, si ndio? Mjukuu yuko wapi? Kashakimbia. Umeona bana, huyu hapa, sogea kwa hapa. Wako wawili hapa, kuna huyu binti pamoja na bibi yake. Hii ndo familia tayari. Yaani mjukuu huyu anamhudumia bibi yake akiwa hapa. Imemlazimu sasa aache na shule kabisa kwa sababu ya bibi yake. Sasa bibi na mjukuu njoeni sebuleni tukae hapa tuongeze. Wewe mbona kimbia kimbia? Msaidie bibi bwana. Kimbia kimbia kwa nini? Wao bibi anaotembea bana. Pita sebuleni, chukua na kiti, mchukulie kiti mwekee pale kwenye mwanga. Bwana. Sha set kamera yangu kabisa. Umeona bibi yetu ndo anavyotembea hivi. Ni mlemavu lakini pia anaumwa. Alafu pia jicho lake hana, ana jicho moja. Kwa hiyo ana majanga. Hawa hapa bwana. Bibi yetu huyu hapa yuko na mjukuu wake huyo. Asma. Asma. Mbona uko mbio mbio alafu barabarani uliniacha muda mrefu haukuwahi kuwa mbio kama sasa hivi? Kwa nini? Ulikuwa unacheza cheza bado? Sawa. So umeishia darasa ngapi?
Yuko darasa la saba. Anasoma darasa la saba.
Okay. Kwa hiyo maana yake uliacha shule?
Hajaacha, sema ndio shule imefungwa mpaka una hela ya shule. Kwa sababu mimi sina hela ndio hajaenda shule, lakini anaenda kama kawaida.
Ah. Okay. Sawa, mimi nilijua ameacha asomi.
Hapana, anasoma kama kawaida.
Okay. Sawa. Haya jamani. Asma huyu hapa yuko na bibi yake, tutakwenda kuzungumza nao kwa kina zaidi tuweze kujua mengi zaidi kutoka kwako. Mtazamaji, baada ya kuzungumza na bibi Hasma ama bibi Asma, sasa tunazungumza na Asma mwenyewe ambaye yeye yuko hapa nyumbani. Asma, hujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Niambie Asma, sasa hivi una miaka mingapi?
13.
Una miaka 13. Ulikuwa unasoma darasa ngapi? In short unasoma darasa ngapi?
La saba.
Sasa hivi ndio uko la saba. Ndio ambalo unakuwa unaenda mara hauendi kwa sababu ya kumhudumia bibi. Haya, niambie ufaulu wako ukoje shuleni kwa ujumla? Uwaga unapendelea kusoma masomo gani na yapi ambayo unafaulu yapi haufaulu?
Mimi napenda somo la English.
Unapenda English?
Na science. Na la uraia.
Na mengine yapi? Au ndo hayo hayo? Kwa kwenye masomo saba shuleni unapenda matatu. Kwa hayo manne umemwachia nani?
Sijamwachia mtu.
Si lazima uyapende yote, sekondari huko ndo utaangalia kule. Ehe, na ufaulu wako ukoje kwa ujumla?
Haujambo. Haujambo.
Ufaulu haujambo. Kwa hiyo ukifeli sana unakuwa ngapi?
Wa 54.
54. Kati ya wanafunzi wangapi?
85.
Kati ya wanafunzi 85. Kwenye darasa lenu. Na kwa jinsi unavyojitazamia, una uhakika darasa la saba unaweza ukafanikiwa kufaulu? Kipi ambacho kinakuaminisha kwamba lazima utafaulu darasa la saba?
Sina cha kuamini, lakini naamini tu kama nitafaulu.
Kwa tutegemee kwamba Asma atafaulu kutokea la saba kwenda form 1. Ama haupendi kusoma?
Hapana.
Kwa hiyo unapenda kusoma? Na ndoto yako ni nini hasa ambayo unatazamiaga sana kupitia elimu yako?
Mwanasheria.
Unataka kuwa mwanasheria?
Mm.
Kwa nini?
Sijui. Sijui.
Kwa nini umechagua kuwa mwanasheria?
Sijui. Sijui.
Inawezekana unaweza ukachagua kitu na usijue kwa nini. Uko darasa la saba, unatakiwa ujue, yani unapochagua kitu, yani unapochagua ndoto, uchague kwa sababu gani unapenda kuwa mwanasheria. Au ulisikia tu mtu anasema mwanasheria na ukasema hapana, na mimi uongo?
Hapana.
Umejulia hapa masuala ya mwanasheria?
Sijajulia kokote.
Haujajua popote. So hiyo mwanasheria ulisikia wapi kwa mara ya kwanza?
Kwenye TV.
Ulisikia anasemaje?
Ni mwanasheria.
Huyo mwanasheria. Unajua kazi ya mwanasheria? Kwa hiyo umechagua kitu ambacho hukijui. Si ndio? Lakini unaamini siku moja utakuwa mwanasheria?
Mm.
Sawa, mwanasheria ni kazi ambayo ni maalum kwa ajili ya kutetea watu. Kwa mfano, mwanasheria anahusika zaidi kwenye upande wa mahakama. Mimi nimekuja na kesi yangu, labda nimedhulumiwa, nimefanyiwa tukio lolote au nimefanyiwa jambo baya, naongea na wewe kwa sababu mimi sijui masuala ya sheria, wewe ndo naiangalia ile kesi, ukishaiona wewe ndo unaenda kusimama mahakamani badili yangu mimi. Kwa kazi ya mwanasheria ni kutetea haki za watu.
Mm.
Ushaelewa? Yes. So, kuna mtu mwingine anasema mimi nataka niwe mwanasheria kwa sababu nimeishi maisha magumu sana, nimeona watoto wadogo wanafanyiwa vitendo vibaya sana, au nimeona watu wanapitia mazingira magumu, wanadhulumiwa viwanja vyao. Sasa nataka niwe mwanasheria kwa ajili ya kutetea watu wanaonyanyasika na haki zao za msingi. Si ndio?
Mm.
Kwa hiyo je, unaendelea kuchagua kuwa mwanasheria na kutetea haki za watu?
Mm.
Una huruma na maisha ya watu ukiona mtu ananyanyaswa?
Mm.
Ushawahi kushuhudia hata siku moja?
Hapana.
Lakini haupendi mtu anyanyaswe.
Mm.
Sawa, nataka nifahamu. Kuna siku moja ulikuwa umeenda ofisi ya wilaya, sijui kama sikosei, Kisarawe.
Mm.
Ulikuwa umeenda kufanya nini?
Nilienda kusaini. Nilikuwa sikuenda shule ndo nikaenda nikaambiwa niende kule.
Ulienda kufanya nini sasa?
Kule. Niliambiwa niende kule kabla sijaingia darasani.
Yaani ulienda kufanya nini sasa?
Kule. Niliambiwa tu niende.
So ulivyoenda kule?
Nilivyoenda kule nikaambiwa tu hivi, haya nenda shule.
Ulikuwa umevaa viatu hujavaa?
Sikuvaa.
Kwa nini haukuwa na viatu?
Sijanunuliwa.
Kwa maana yake unaenda shule uko peku.
Mm.
Hauna viatu.
Mm.
So kuna mtu alikuhurumia.
Mm.
Ndio huyu ambaye amenikutanisha na wewe leo hii.
Mm.
Si ndio? Nimeambiwa pia ulienda kufuatilia swala la kuhama shule.
Eh.
Ilikuwaje tena?
Nilikuwa nasoma kwa shangazi yangu, shangazi yangu akahama, ndo nikarudi hapa.
Wapi huko?
Huko Kidugalo.
Ni huko huko?
Mm.
So ulivyoona shangazi amehama ikabidi wewe mwenyewe ndio uende shule.
Shangazi aliondoka.
Ukiwa uko peku, alafu umevaa nguo za shule. Ndio ukaenda kule, ukaenda ukaongea nao wakakusaidia kufanyia uhamisho siku ile ile.
Eh.
Kwa nini ulienda mwenyewe tu wakati huo bibi yako anaumwa sana? Au alikuwa yuko sawa?
Niko hivi.
Au kwa hivyo? Ongea wewe.
Mm?
Ongea wewe.
Nilikuwa nimeenda mwenyewe kwa sikuwa na nauli.
Ulitembea kwa mguu?
Niliomba, nilipewa 200. Na kuna mama hivi akanigawa 200.
Hiyo 200 sasa unapanda kwenye nini?
Kwenye gari.
Gari wanaruhusu kupanda kwa 200. Nyinyi wanafunzi bado mnapanda kwa 200?
Eh.
Kwa hiyo ulivyoenda ulienda kwa wilayani sasa. Mtazamaji, huyu anashindwa tu kujielezea vizuri, lakini uhalisia wa mambo ni hivi. Huyu alikuwa ametoka hapa nyumbani wakati huo mwacha bibi yake akiwa katika hali hii hii ambayo tunamtazama yuko kitandani pale. Sasa huyu akaenda kule shule kwenda kutafuta uhamisho wa kuhama mwenyewe, yani hakuna mzazi ile aenda wala yeyote. Sasa alivyoenda kule akaulizwa, wewe umekuja kufanya nini? Akasema kwamba nimekuja kufuatilia uhamisho. Akaambiwa kwa nini wasije wazazi na umekuja wewe? Akasema mimi sina wazazi, wazazi wangu wote wamefariki. Kwa hiyo wale watu wakaguswa, walivyoguswa na kuna watu wengine ambao walikuwepo wanamtazama pale, ikiwemo huyo aliyeniunganisha mimi kuweza kuijua hii familia na kuja hapa. Kwa hiyo sasa baada ya hapo kilichofanyika, wakamsaidia kwa haraka sana, wakamfanyia mchakato wa kuhama kwa siku hiyo hiyo. Walivyomfanikisha basi akarudi nyumbani. Lakini jambo lingine ni kwamba alikuwa ameenda shuleni akiwa amevaa nguo za shule. Yaani alienda pale ofisini pale akiwa amevaa nguo za shule. Hilo la kwanza. La pili, chini alikuwa yuko peku, yani hata viatu hakuwa navyo. Umeshanielewa? Lakini alienda hivyo peku akiwa na 200 amepewa hapa nyumbani, akaenda shuleni kule, nani kule ofisini, ofisi ya serikali, ambapo ni Kisarawe, si ndio? Alienda ofisi ya Kisarawe kule akashughulikiwa uhamisho wake, akaondoka, akarudi nyumbani huku. Sasa kwa hiyo safari yake ndio ilianzia pale ya yule mtu kumjua huyu, na mpaka leo hii ndio amenisaidia kuweza kufika hapa kuja kuangalia namna gani tunaisaidia hii familia. Lakini amefiwa na wazazi wake wote. Mama yako amefariki mwaka gani?
2021.
Mwaka 2021. Wakati huo ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa nipo la kwanza, miaka 7.
Ulikuwa na miaka 7. Na baba yako yuko wapi?
Amekufa nako.
Yeye pia amefariki. Na amekuzaa wewe tu peke yako?
Ndio. Wadogo zangu lakini wengine wapo huko. Baba yangu alizaa watoto wengine.
Kwa hiyo kwa mama yako na baba yako uko peke yako. Lakini baba alikuwa ana watoto wake wengine wa nje kule. So hapo upo kwa bibi upande wa mama, upande wa baba?
Kwa mama.
Kwa hiyo hapa upo kwa bibi yako upande wa mama. Huyu ni bibi mzaa mama. Sawa. Nataka nifahamu sasa, baba yako na mama yako nani wa kwanza kufariki?
Wote walifariki kwa pamoja.
Walifariki kwa pamoja?
Ndio.
Ilikuwaje?
Walikuwa wamekumbana na tipa. Walikumbana na tipa.
Walikumbana na tipa. Yaani waligongana na gari.
Ndio.
Ambalo ni lile tipa la kubeba michanga. Wenyewe walikuwa kwenye nini?
Kwenye gari.
Walikuwa wanaendesha wenyewe?
Ndio.
Gari yao ilikuwa ni gari ya waje, yani walikuwa kwenye gari ya kwao binafsi ama ni ya kazi?
Ya kazi.
Kwa hiyo wenyewe walikuwa na gari gani?
Walikuwa ndo hilo hilo.
So wao ndo walikuwa kwenye gari la michanga.
Walikuwa kwenye gari taxi.
Taxi. Walikuwa wanatoka wapi wanaenda wapi?
Walikuwa wanaenda kununulia nguo za sikukuu.
Wewe hapo mtoto wao. Hiyo taxi ni kwa ajili ya kusafirisha abiria?
Eh.
Ama ni gari tu ya kutumia nyumbani?
Ya kusafirisha abiria.
Kwa baba yako alikuwa dereva taxi?
Eh.
Ambaye alikuwa anafanyia wapi?
Airport. Airport.
Airport kule uwanja wa ndege.
Eh.
So siku hiyo alikuja huko nyumbani.
Eh.
Ambapo ni kawaida kila siku lazima aje huko.
Ndio.
Akawa ametoka nyumbani yuko na taksi pamoja na mama yako.
Eh.
Yaani yuko na ile gari yake ya kazi pamoja na mama yako.
Ndio.
So wakati wanatembea ndo akakutana uso kwa uso na ile gari kubwa.
Eh.
Ndo alikufa pale pale.
Ndio.
Mwaka 2021.
Eh.
Unakumbuka ilikuwa ni majira gani?
Hapo sikumbuki.
Hukumbuki. Lakini wakati huo ulikuwa uko nyumbani.
Ndio.
Ukaja ukaambiwa tu bana kuna ajali imetokea.
Eh.
Hebu tusimulie.
Nilipoambiwa ajali ilipotokea kwa sababu nilikuwa mdogo. Toka siku ile nikalia basi. Mpaka sasa hivi nimefika hapa.
Lakini kwa umri ule ulikuwa bado hujaelewa nini maana ya msiba, eh?
Kwa hiyo ulikuwa tu unaendelea kucheza na watoto wenzako, unaendelea na mambo yako mengine. Ile jinsi unavyokuwa ndo unaweza kugundua kumbe wazazi nimepoteza. So kwa kumbukumbu zako au kwa taarifa aliyokupa, alisababisha ajali hapo ni nani? Kati ya taksi yenu, yani taksi yenu au ile tipa?
Tipa.
Ilikuwaje, alisemaje?
Walikumbana, yani tipa ilikuwa mbele, alafu gari letu lilikuwa nyuma. Kwa bahati mbaya tipa lilikuwa linakuja huko, kwa bahati mbaya ndo tipa kuona akamgonga.
Na baba na mama wote walikuwa wamekaa kwenye siti za mbele. Sasa pole sana.
Asante.
So toka pale mambo yakabadilika. Ndio leo nakaa huku, kesho kule. Mpaka sasa hivi ndio uko na bibi yako.
Ndio.
Wago unatoka unaenda kutafuta chochote kitu unaleta nyumbani?
Nikiendaga naendaga huko kuomba.
Wapi?
Huku
Wapi?
kuna ndugu zangu wengine siwajui, lakini nawaita ndugu tu. Ndio ambao wanipaga buku buku mbili, mwenyewe vikitokea vibarua naenda kulima.
Wewe hapo unalima vibarua? Vibarua gani hasa?
Nalima vimongwe. Vimongwe.
Ndio nini?
Si vibarua. Mtu anakuombea ulime afu anakugaia hela.
Yaani ndo kulima vibarua vya kama hivi matuta kama baba anavyolima hapo nje.
Sio matuta tu, unalima tu.
Yaani kupalilia. Kwa mfano unaweza ukaitwa shamba lina mahindi kabisa.
Unapalilia 20 kwa 20 unapewa 5,000.
Au miogo. 20 kwa 20. Futi 20 kwa 20. Umeona bwana mtazamaji, anasema kwamba analima futi 20 kwa 20 anapewa shilingi 5,000. Kwa hiyo akilima 40 kwa 40 futi anapewa shilingi 40,000, si ndio? 10,000, yes, 10,000. Kwa hiyo hiyo 20 kwa 20 unaweza ukalima kwa muda gani?
Kwa siku mbili.
Yaani siku mbili mfululizo. Alafu ndo unalipwa 5,000. Unakuwa unaenda peke yako au unaenda na bibi?
Peke yangu.
Mara ya mwisho ulienda kulima lini?
Sijaenda sasa hivi, sijaenda muda.
Muda tu. Zaidi ya mwezi, si ndio? Kwa maana yake kwenye masuala ya vibarua wewe ni mzoefu vizuri kabisa.
Mm.
Shida tu.
Umeanza kulima toka ukiwa darasa la ngapi?
Sasa hivi sasa hivi.
Hivi hivi darasa la saba mtihani ndio umempata. Alikuwa tayari.
Mm.
Kwa hiyo kwa hiyo unaendaga kulima vibarua ambavyo mfano mahindi, miogo pia, ama unalima na vipi vingine?
Hivyo hivyo.
Okay. Na hiyo lazima ukatafute mwenyewe, utoke uende ukaulizie vibarua.
Eh.
Na mara nyingi sana nini ambacho kinakufanya mpaka useme ngoja nikatafute vibarua?
Bibi anakupa anaumwa na sisi hapa tunakopo hatujala.
Bibi yako pia anasema kuna wakati mnaweza mkakata siku mbili chakula hakipo.
Eh.
Yeye mwenyewe hata shule anashindwa kwenda
Na shule pia nasikia unashindwa kwenda kwa sababu ya njaa.
Eh.
Hali inakuwa ni tete.
Ndio.
Sawa, mtazamaji, nadhani umesikiliza nani Asma. Mazingira yake kiukweli kibinadamu ni magumu, ni mtoto mdogo bado. Ni mtoto mdogo sana, anahitaji sapoti ya hali na mali, na hii sapoti ni kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Yaani kwa jinsi ambavyo yupo, huyu anahitaji tukuwekewa misingi fulani hivi ili aweze kusoma, asome vizuri, aje abadilishe maisha ya bibi yake hapa. Kwa sababu anasema mama yake na baba yake walipata ajali, wamefariki. Ajali ndio iliwapoteza, na bahati mbaya alikuwa amezaliwa peke yake tu kwa mama yake na baba yake. Basi safari ya maisha ya mateso ilianzia pale. Kwa hiyo tujitahidi tuweze kufanya chochote kitu kwa ajili ya kuwaletea hawa ili waweze kupata afadhali. Lakini kwa huyu binti mimi nilikuwa natamani atokee mdhamini. Shule yoyote itakayekuwa iko tayari kumdhamini aweze kwenda, aweze kusoma yoyote tu, iwe ya Kiislamu, iwe sijui ya Kikristo, iwe sijui nini, huyu anachotaka ni elimu, anachotaka ni elimu, akasome shule yoyote, iwe ya serikali, iwe ya shirika lolote, iwe ya mtu binafsi. Basi tunatamani huyu akishamaliza la saba hapa, basi aende akasome madarasa mengine kuanzia form 1 mpaka form 4 na kuendelea, at least afikie ndoto yake ya kuwa mwanasheria hiyo, atengenezwe kuwa binti ambaye aje amuokoe huyu mama, sababu sasa hivi huyu mama hana mtoto, Alizaa watoto wawili, watoto ndo hivyo. Huyu mmoja ambaye ndo at least alikuwa na wafadhali mamake na Asma, wamepata ajali. Wanasema kisichoridhiki hakiliki, na wanasema ng'ombe ya maskini hazai, ndo kama haya. Mama watu kazaa watoto wawili. Kwenye watoto wawili mmoja na matatizo ya akili. Huyu sasa mwenye wafadhali ndo kapata ajali, amekufa na mume wake. Haya, ambaye ndio ilikuwa tegemezi lake. Yeye kabakia kama alivyo. Wakati anajitafuta anapambana na maisha yake, ndo huyo hapo na yeye kashakaa chini. Mara mguu tambazi, mara jicho sijui kaekewa sijui nini, sijui nimetoka, nimepasuka, mara sijui yani hivyo, yani magonjwa ambayo haeleweki, vyakula nakosa, anadhoofika, anaonekana amezeeka kwa sababu ya vitu kama hivi hapa. Kwa hiyo kwa namna yoyote, ndo hii tunasema ng'ombe wa maskini hazai. Anahitaji msaada yeye pamoja na familia yake. Ndugu zangu, yeyote ambaye yuko tayari kuisaidia hii familia, tafadhali naomba tuungane kwa pamoja, nipigieni simu muda wote, tuangalie namna gani tunaisaidia hii familia. Huku wanapokaa ama wanapoishi ni mbali. Yaani unatoka huko unafika hadi Chanika, Chanika unatembea na gari mpaka Homboza, Homboza unanyosha na njia unaendelea kwenda na safari mpaka mbele kabisa, huku ni mbali, ambapo huku ndipo wanapoishi. Lakini kutokana na mapito yao wanayopitia na hali yao na mazingira yao magumu, mimi niko tayari kuja muda wowote, saa yoyote, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe saa ngapi, kwa ajili ya hii familia mpaka wapate kile ambacho kinahitajika kupata. Wanalala chini, si ndio? Huyu binti analala chini, nilisahau kuingia kwenye chumba chake kuwaonyesha. Yule mama analala kwenye kitanda, hakuna cha mashuka, hakuna chochote. Yule binti analala chini na hali ya hewa na hali yenyewe ya mazingira ndo kama hivi unavyoona. Sasa hivi ni kipindi cha mvua, kwa hiyo humu ndani pote ni unyevu nyevu ule wa maji, yani unyevu nyevu, wanasema mnahitaji hii chemchem. Kwa hiyo ni mvua, kwa sababu ya mvua kunyesha imetengeneza ubichi haya maeneo yote. Yani pamekuwa sasa ni pagumu, hapaingiliki yani. Yani ukisema unalala hapa, ile harufu ya unyevunyevu na kila kitu ni kuugua manimoni ya mwanzo mwisho ndani, kwa sababu ya mazingira haya. Kwa hiyo mimi naomba tuikomboe familia, na mimi nitapambana kusimamia hili swala mpaka tunahakikisha huyu binti anapata. Yani bahati nzuri tuna muda wa kutafakari, yani wa kulifanyia kazi. Kwa mfano kwa sasa hivi hapa huyu yuko darasa la 7, akimaliza unamaliza mwezi wa ngapi?
Wa 9.
Mwezi wa 9, sasa hivi wa 6, sio?
Eh.
Imebakia miezi miwili tu, mwezi wa 3 unaofuatia ndio unaenda kumaliza.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Yes, baada ya hapo ndo anatakiwa sasa aende shule. Ushanielewa? Aende form 1. Kwa hiyo sasa wakati amemaliza darasa la 7, kwa hiyo natamani sasa tuanze kumfanyia mchakato wakati anaenda kujiandaa kuingia form 1. Hicho ndicho ambacho mimi nakiona cha msingi zaidi. Ukimaliza darasa la 7, maana yake utakuwa uko nyumbani unasubiria matokeo. Alafu matokeo yakishatoka ndio inabidi uende shuleni.
Eh.
Yes, kwa hiyo ndugu zangu tuungane kwa pamoja tuweze kuwasaidia kadri tuwezavyo waweze kupata mahitaji yao kamili. Waambie chochote watu wanaokutazama saizi hapa. Waambie chochote unachotamani. Wewe kama wewe, kitu gani ambacho unatamani kuwa nacho ili waweze kunipatia nije nacho?
Sina chochote. Tunawaombea dua, chochote wanachoweza kutusaidia sisi hapa. Mungu awajalie, awape maisha mazuri nawe hayo hayo.
Haya, sawa mtazamaji, sisi tunaishia hapa kwa siku ya leo. Nitajitahidi kadri niwezavyo kuweza kuleta taarifa zote zinazohusu hii familia na kuhakikisha anapata msaada kadri ya vile mtakavyotoa. Endeleeni kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Namba ya simu iko katikati hapo. Changia chochote ulichokuwa nacho. Mimi nije nikiwakilishi hapa nihakikishe hii familia inapata kila kitu. Basi mama, bima lazima tutafute bima ya afya, vyakula vya kutosha. Kama una nguo, una mashuka, una mapazia, nyumba yako iko waziwazi sana, madirishani juu, kila sehemu. Kama una mashuka, una mapazia, una vyombo, una sijui gesi, jiko la gesi, una chochote, wewe lete hapa. Si vyote tunavitaka hivyo. Nipigie simu popote vilivyo, mimi nitavifata. Takuja, nitavifata, nitawaletea ndugu zangu. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe, kisha bofya kengele. Maximum TV.